Mchezaji ambaye kwa mimi nilivyomfuatilia baada ya Yanga kumtangaza, nikaanza kufuatilia attributes zake. Why amekuwa special? Kwa nini Yanga wamemwangalia yeye na kumwacha Baleke ambaye ni mshambuliaji wa kati Parcel? Nikaja kurealize kwamba Yanga, aina ya mawinga ambao wako Yanga si mawinga asilia. Yanga wana wachezaji ambao ni mawinga wana asili ya viungo. Kwa hiyo hata movement zao hawaendi kwenye bar line, wanaingia ndani. Sasa faida ya Jonathan ni mtu ambaye anakimbia nje ya mabeki wa timu pinzani, akimbii ndani. Sababu ukiangalia Maxi movement zake akimbii nje, anakimbia ndani. Ukimwangalia Aziz Ki anakimbia ndani, Pacome anakimbia ndani. So unapokuwa na mchezaji ambaye anakimbia nje ya beki wa timu pinzani, ina maana anakuofa kuutanua uwanja. Kwa hiyo Yanga walichokiangalia kwamba walikuwa hawana mchezaji ambaye once system yao ya kuingia ndani ikishikwa, nani anaitanua uwanja? Nani ataofa hatari zaidi kwa kuhakikisha kwamba anawafanya wapinzani wabaki kwenye zoni yao, especially pembeni wide, ndipo ambapo Jonathan anapokuja. Kwa hiyo huyu ni winga ambaye nimeangalia hata uwezo wake wa kufunga. Ukimwona mchezaji ambaye anaweza kufunga far post chini katika magoli matano, ana uwezo wa kufunga far post chini, huyo rate yake ya kufunga ni nzuri. Labda yeye katika timu yake alivyokuwa anacheza, alikuwa anacheza mbali sana na goli, kwa sababu kwenye magoli yote ambayo nimeangalia aliyokuwa akiyafunga, ikipigwa mipira mirefu akifanikiwa kuingia kwenye box huwa anapiga far post chini, ndio magoli yake yote aliyokuwa amefunga. Kwa hiyo uwezi ukawa kama huna uwezo wa kufunga, uwezi ukawa unafunga magoli yao kwa mfululizo, maana hakuna sehemu ngumu kufunga kama far post, kwa sababu golikipa anakuwa amekunyima engo EA, anakulazimisha nenda kule kama utaweza, na ukiwa na target ya kuweza kulenga kule katika magoli matano mfululizo, basi wewe hata rate yako ya kufunga ni nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Yanga wamempata mchezaji ambaye anakuja kuofa vitu vya tofauti na hawa mawinga ambao wanao sasa hivi. Yaani mawinga ambao walikuwa kwenye kikosi cha Yanga ni inverted wingers ambao walikuwa movement zao zote wanazifanyia ndani. Lakini huyu ni mchezaji ambaye anakuja kutanua uwanja, anakimbia nje ya mafullback wa timu pinzani. Na hiyo silaha yake kubwa, 1v1 atakuacha, 2v1 anakuacha, kwa sababu ana silaha yake kubwa yeye si vyenga, ila silaha yake kubwa ni kwamba piga mpira mbele nyuma ya mstari wa mabeki alafu tuanze kushindana kasi. So ni mchezaji ambaye anakuja kuofa kitu kingine kwa mwalimu Sead Ramovic, anaofa utanuzi wa uwanja, kitu ambacho Yanga walikuwa hawana.